Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na mnyama Diamond Platnumz Simba Chibudi Chibudei. So kitu ambacho kimehappen bwana, kulikuwa kuna picha ambayo ilikuwa imesambaa sana katika social media. Ilikuwa ni picha ya yule mtoto ambaye amezaa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, namzungumzia D Dylan. Ni kwamba picha hii ya D Dylan bwana ilisambaa siku ya jana na ilikuwa imeleta maneno mengi kweli kweli, na hiyo update tayari nishakuletea. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kulikuwa kuna vitu vimetokea hapa na pale, na watoto wote walikuwa wameshaenda kuonana na Diamond Platnumz ku spend time, kama vile mwaka jana mwaka 2020 Zari the Boss Lady alitua Bongo Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya hivyo, kuhakikisha kwamba co-parenting ina take place. Na pia vile vile ni kwamba mwaka huu hapa bwana akaja pia Tanasha Donna Oketch akamleta pale Naseeb Junior, namzungumzia NJ kutokea pande za Kenya, aliletwa pale kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kuspend time na babake. Na pia vile vile sasa comments zikawa ni nyingi sana, watu wakiwa wanajaji issue zima ya kwamba kwa nini Hamisa Mobetto naye hajafanya hivyo, kwa sababu ukiangalia kiukaribu zaidi ni kwamba Hamisa yeye yuko Dar es Salaam, lakini hawajawahi kuona kabisa Diamond akiwa na spend time na mwanaye, au ni kwamba Hamisa alikuwa hajampa Diamond nafasi hiyo. So hicho ni kitu ambacho kilikuwa watu wengi sana wanakizungumzia, kilikuwa kina run back and forth kuhusiana na swala hilo. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana, tukaona picha sasa ghafla tu ya Diamond Platnumz akiwa amemposti mwanaye D Dylan akiwa amesimama mbele ya zile tunzo. Kwa hiyo tukajua kabisa tayari D Dylan alikuwa tayari ameisha happen pale State House kwa ajili ya kuspend time na baba yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiwa kama mfuatiliaji ni kwamba baada tu ya hilo tukio kutokea ni kwamba jioni ile ile Diamond Platnumz alipanda ndege akaelekea pande za Kenya. So watu wakawa wanajiuliza kwamba je, ameenda kule kufanya nini? Na watu wengi sana wakawa wameisha comment au wameshaanza kuspeculate kwamba kitu ambacho Diamond amefanya ni kwamba alikuwa amekwenda kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu inasemekana kwamba kama ni possibility ya Diamond kurudiana na msichana yoyote yule ambaye amesha date naye au ameshazaa naye, yani baby mama wake yoyote, basi atakuwa ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu moja, ukianza upande wa Zari the Boss Lady anaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady issue nzima ya long distance relationship ni ngumu kiukweli. Kwa hiyo uwezekano wa wao kurudiana unakuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz, hawezi kuhandle hicho kitu. Ukija ukizungumzia upande wa Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto bwana kurudiana na Diamond Platnumz pia inakuwa ni ngumu, kwa sababu pia hata hapo mwanzoni pia mapenzi yao hayakuwa rasmi kama hawa wanawake wengine, na pia vile vile inasemekana kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Hamisa Mobetto na Mama Dangote, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata mtoto mwenyewe pia inaonekana kabisa Mama Dangote mwenyewe bado hajamuaccept, kwa sababu alishawahi kusema kwamba watu walishawahi kumuuliza kwamba kwa nini hajawahi kumposti kabisa D Dylan mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, ni kwamba yeye mwenyewe Mama Dangote akasema kwamba bwana ukoo wao umejaa. So hicho ndo kitu ambacho hata yeye mwenyewe pia Hamisa Mobetto amekinoti mpaka leo hii, anajua kabisa kwamba ukoo umejaa na vitu vingine kama hivyo, anafahamu kabisa kwamba Mama Dangote hana mahusiano mazuri naye. So ukiachana hilo basi ni kwamba Tanasha yeye ni kwamba kuna vitu tu vilitokea kati yao wao wawili wenyewe Diamond na Tanasha, na ndio inasemekana kwamba ndio mpaka wakapelekea kuachana. Kwa hiyo kuna possibility ya wao kuachana. Kwa hiyo walivyoona tu kwamba Diamond Platnumz anapanda ndege na kwenda Kenya, basi watu wakajua kabisa kwamba anakwenda kwa ajili ya kuonana na Tanasha au amemfuata Tanasha kwa namna moja au nyingine. So leo hapa mimi ninayo majibu yote kuhusiana na hiyo kitu ambayo imehappen. So sababu ya Diamond Platnumz kwenda Kenya sidhani kama ni kweli alikwenda kwa ajili ya kuonana na Tanasha, lakini naweza nikakupa kitu hiki hapa kimoja, kwa sababu nimefanya upelelezi wa karibu zaidi, kwa sababu hii update nilitakiwa nikuletee tokea jana, lakini nilikuwa sina data kamili, lakini data nimeshazicollect na niko hapa kwa ajili ya kudrop bomb. So kitu ambacho kime happen ni kwamba Tanasha No, sorry, Diamond Platnumz kwanza kabisa usafiri tu wenyewe ambao ameutumia Diamond Platnumz kwenda Kenya. Kenya ni karibu sana, unaweza ukapanda ndege ndani ya dakika sio zaidi hata dakika 40 tayari ushatua Nairobi, lakini yeye mwenyewe alichukua private jet.
Diamond alienda kule na private jet. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kwa sababu ya personal issues zake kumfuata Tanasha na vitu vingine kama hivyo, basi angeenda kwa usafiri hata wa kawaida tu na angefanikisha hilo. Lakini Diamond Platnumz amepanda private jet. So cost hapo kwanza ya kupanda private jet ni kubwa sana, hiyo moja. Mbili, issue nyingine ni kwamba amepanda private jet lakini still pia alikwenda na timu yake nzima, ameenda na wapiga picha na vitu vingine kama hivyo. Ameenda na wakina Lukamba mule ndani, nimeona mule ndani kulikuwa kuna wakina Mose Iyobo na watu wengine kibao, wakina Romy Jones. Sasa kama Diamond Platnumz amemfuata Tanasha Kenya, kwa nini aende mpaka na RJ the DJ, aende na Romy Jones na watu wengine kibao, yani crew nzima ilikuwepo on the plane. So hicho kitu kinakuwa kidogo haki make sense. Lakini ukiachana hilo, wakati amepanda mule ndani ya ile private jet tulimuona Diamond akiwa amepose na chupa pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo it means kwamba tayari na tayari kabisa kwamba alienda kule kwa ajili ya business purpose, yani alienda kule kwa ajili ya kufanya, kulikuwa kuna deal la kwenda kufanya. So ni kwamba hii bwana, inasemekana kwamba kuna deal jingine Diamond Platnumz amepokea kutoka Pepsi, kwa sababu hata pale katika ile post aliyoiweka wakati anapanda private jet ile, aliweka chini yake pale caption ambayo inasomeka kwamba Nairobi in a second, alafu akatagi pale @PepsiTZ, alafu akaweka pale emoji ya love, akiwa anamaanisha kwamba hiki kitu ambacho anakifanya kina associate kwa namna moja au nyingine na Pepsi wenyewe. So ni kwamba hii issue inasemekana kwamba moja kwa moja kulikuwa kuna dili moja kubwa, dili kabambe na Pepsi. Kwa hiyo it means kwamba Diamond ameshuka kule Kenya kwa lengo hilo. Lakini baada ya hapo kuna vitu kule vikatokea vingi sana, na nitakuletea pia update nyingine kibao kuhusiana na vitu ambavyo Diamond amevifanya pande zile za Kenya kule, ambapo na vimeleta mtafaruku wa hali ya juu. Kuna vitu huku Mama Dangote naye pia amevifanya, lakini stay tuned katika video inayofuata nitakuletea update hiyo. Lakini kwa update hii hapa ni kwamba baada ya yote hayo kutokea, tukamwona pia tena Diamond Platnumz akaja akawa sasa ameposti tena, ameandika kwamba done with Nairobi, back to my mama's land, akiwa anamaanisha kwamba nimeshamalizana na Nairobi, sasa narudi katika ardhi ya nyumbani. It means kwamba Diamond hapo alikuwa ameshamalizana na Nairobi, sasa alikuwa anarudi wapi? Nyumbani. Lakini pia vile vile kwa hiyo hapa ina maana kwamba alikuwa amesha close deal, kwa sababu hata alivyokuwa wakati anapanda na anavyoshuka tumemwona akiwa amebeba begi. Kwa hiyo it means kwamba deal closed, kwa hiyo anarudi kwa ajili ya kuendelea na harakati nyingine. Lakini still pia tumepita juu pale katika Insta story yake ameandika kabisa kwamba yani yeye Diamond Platnumz amesema kwamba weekdays yeye ni entrepreneur and weekend ni artist. Kwa hiyo it means kwamba ni siku za kawaida hizi siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa yeye ni mfanyabiashara, lakini siku hizi za weekend yeye ni msanii. Kwa hiyo it means kwamba yeye business zake zote za mziki, business zote zinazo associate na mziki zinafanyika weekend, na kati siku hizi za kati work days yeye ni mfanyabiashara. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, kwa sababu kuna video nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na spend time tena na Naseeb Junior kule Kenya. So ni kwamba vitu ni vingi kweli kweli, lakini all in all ni kwamba watu wengi sana walikuwa wamehisi kwamba Diamond Platnumz safari yake ya kwenda Kenya ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuonana na Tanasha, lakini haikuwa hivyo kwa hizo sababu hapo ambazo mimi nimekuletea. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.